Ni ya aunties, aunties na watoto, aunties na watoto pande ya Mbai, kutoka pande ya Mbai. Auntie na Jasmine na Jude. Na watoto wanakuja kwa hiyo picha, Ngechu. Hiyo ya Jasmine na Jude wakuja kwa hiyo picha. Hiyo picha ingine hii ikitoka ni ya aunties kutoka side ya Ngechu na watoto. Na nangoja uniletee watoto. Jude, Jude, Jude. Ngojeni watoto wafike. Na wakipigwa hiyo picha, aunties na watoto pande ya Ngechu. Aunties na watoto pande. Na kama kuna mtu anataka kusema kitu. Haya, naambiwa kuna auntie pande ya Ngechu family akuje Ngechu. So, tafadhali, Julia.
I knew Rita since day one in law school, JKUAT. And how we met is we were in school. I think it was our first class, and we just became friends. It was a bunch of us. Later on, I came to know Ngechu, but I wasn't expecting this. I was to see Rita on today. I was to go see her and the babies. I just want to say Rita was loving. She was caring. She was kind. She was always happy. There were moments, but she just loved life and she loved her babies, her siblings. She constantly talked about her dad and her siblings. And I remember we were in campus and she'd say, "My dad this, my dad that, my dad this, my siblings." She deeply loved her family. And it's extremely sad that she has to go out this young. We had plans, and I'd say I'll be the cool auntie because she had babies in 10 years, we'll be grown up. And she was looking forward to life. She was to go do her paper, get admitted. I am truly sorry. I'm truly sorry. And she truly loved her family. She loved her babies. And she just wanted the best. Thank you.
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Thank you, Dr. Gikonyo.
Even when we have questions, Daktari, we are not able to answer, God is good. We as a small team from Equity come to join you and your family as you lay your daughter to rest. May God continue to give you strength together with your family and the family of Rita and her children. And we'll continue to pray for you. We are part of the team from Equity Group and Equity Bank Kenya. And on behalf of Equity, allow me to read a message of condolence. To Dr. Joseph Mbai, Equity Bank Kenya Limited, dear Joseph, it is with profound sadness and a heavy heart that I extend my deepest condolences to you and your family on the devastating loss of your beloved daughter, Rita Syombua Mbai. There are no words that can adequately express the pain and sorrow one feels upon losing a child.
It is during these moments that our collective strength and support becomes crucial. Please know that the entire Equity family mourns with you during this time of unimaginable grief. Losing a loved one, and especially a child, is an indescribable tragedy that leaves an enduring void in our lives. Our thoughts and prayers are with you, your family, and all those affected by this heartbreaking loss. In the days ahead, as you navigate through this profound loss, may you find strength and solace in the support of your loved ones and the countless beautiful memories you have of Rita. May her spirit shine bright in your hearts and serve as a guiding light in the midst of darkness. Once again, on behalf of the entire Equity family, please accept our sincerest condolences. We stand with you during this time of immense sorrow, offering our unwavering support and extending our heartfelt sympathy to you and your family. May Rita Syombua Mbai rest in eternal peace. With deepest sympathy, Moses Nyambada, Managing Director, Equity Bank Kenya Limited, and Dr. James Mwangi, the Equity Group Managing Director and CEO. May God continue to give you comfort.
Thank you so much. Thank you.
We are here to present the ABC Bank fraternity. May you receive our deepest condolences, and may you know that we are here to stand with you during this difficult time, and our prayers are with you. Receive our deepest condolences, and may the soul of Rita rest in eternal peace. Thank you.
Just want to say something small. Rita used to be like a family to ABC Bank through our colleague Victoria. She used to come to our office. She will have seen an Equity team here. You know, the banking sector, the pressure we always have. You may not know, but she could come to our office. She was very dearest to us. She was like a family to us. So even today we are in the same. And may God rest her soul in eternal peace. Ngai amwathime.
Kwa njia akikuja, akifika atapigwa picha yake. Tukitoka hiyo picha nyingine tutaenda ya kanisa, picha ya kanisa, church, kanisa ini sisi.
Sasa mimi nilijua Rita nikiwa Kenya School of Law. Tulikuwa tuna
Usizime. Hata ukizima tutaongea. Wakati ule no tu unaona, sasa unaona maneno imerudi back. Thank you so much. Kwa hiyo usizime tena lawyer akiongea. Mimi sitaki kesi. Haya, thank you. Sorry.
Unanisikia? Yeah. Also, I met Rita when I was doing my Kenya School of Law at Karen. Tulikuwa tunaishi pamoja. So, yeye ni kama alikuwa my junior. Of course, she's my junior. Alafu mimi nilikuwa senior wake. So when I received the news that she had passed on, I was so sad. Nikasema like I have to come and bid her farewell and say pole to the family. I'm really sorry to the family. Rita was a public, like her friend said, tulikuwa tunajua baba ya Rita, my dad this, my dad that. Like Rita really loved her dad and her family. So we are really sorry and we say pole. We are here for you. So ukituona sisi, please remember and see Rita through us. Thank you.
Senior, wapigieni makofi.
You can see every, good. You see, unajua sasa wamefika. Yes. Yeah. Mheshimiwa Diana, Mheshimiwa wa Muthoni. Picha, picha.
Vyema, tuko hapa sekta ya governance. Tuna madaktari wengi sana hapa, tuna county assembly. Tumekuja hapa, hata kama Bai alitoka, ni kazi nzuri ambayo alifanyia Murang'a County Government na watu wa Murang'a. Hiyo kazi tunaiona. Sekta ya afya ina misingi bora ambao mnasikia mkiwa habari, ni kwa sababu ya kazi ya Bai. Na wakati mtoto wake amemwacha, sisi tuko hapa wote kusimama na yeye, kumwonyesha kwamba tunampenda na Mungu anampenda. Na hata kama Rita ameenda, tuko pamoja na baraka zitawakujia kwa njia nyingi.
Mungu abariki familia, hawa watoto chipukizi wakue kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Mwingine pia kuna wimbo. Haya. Lakini
Na mavinda othe yangu imefika hapo. God is good and all the times. Naitwa Diana Muthoni, nafanya bunge ya Murang'a. Mimi ni MCA. Naleta rambirambi zangu kwa familia Mbai. Tumefanya na yeye daktari wakati alikuwa waziri, nilikuwa huko na ni rafiki yetu sana. Pia naleta rambirambi za our cabinet secretary Lands, Alice Muthoni Wahome, ni rafiki ya Mbai. Amesema tuseme pole na familia muwe na nguvu. Mungu ambariki na tuombee watoto wa Rita, najua wako na wazazi, marafiki, tuamini Mungu. Hizi hema zikiondoka hapa, wakati utarudi, kutakuwa harusi, si ndio? Kutakuwa mambo ya kukula njahe ya mtoto na kutakuwa na graduation. Mungu awabariki sana. Asante.
Ũkĩnjũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria ũkanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Rĩu tũthengerete nĩgetha ngũmenye, nĩwendete ũrĩa wĩkaga arata aku. Ũmaiyũragĩria makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri.
Visa ĩsu ĩithela, nĩenda andũ ma Muti.
God is good and all the time. Reka njuge njĩtagwo Wawerũ wa Mwangi, na Mbai is my old friend. Mbai mwathomaga na my young sister primary school, na niĩ ngiuma thukuru. Koguo nĩ family tũkoretwo nao kahinda karaihu, na it's very sad that Mbai twatũngaga nake aheaga ũhoro wa Rita wake. Twatũngaga na Nduku aheaga ũhoro wa Rita wake. Na mũirĩtu ũcio nĩatũtiga, it's very painful. No the best option nĩ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ kũhanĩkĩte ũguo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Na ũndũ wothe ũkoragwo na gĩtũmi, atĩ mwana ũrĩa wathiĩ kwa Mbai wa mbere, nĩ ũrĩa nyina endete mũno, nĩ ũrĩa baba wendete mũno, na tũhoere family ĩno nĩgetha ĩikare ĩrĩ intact, na Ngai ekaga kwenda gwake. Thank you very much. Mbai, Nduku, Ngai nĩekũmũhe hinya nĩgetha mũhote kũũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ kũhanĩkĩte ũguo. Ngai.
Ta syĩtwa yĩmwe. Ũmũnthĩ namanya ti yĩmwe. That is Mavoloni kana Muti. Mavoloni kana Muti. Thank you. Isu nĩ ya andũ ma Muti kana Mavoloni.
Saania visa twaania no. Andũ ma Mavoroni namũkĩa.
Andũ a Mavoroni nĩ ũkwaria. Nani atasema kitu? Oh, you talk, go ahead.
Na Mbai, hiyo picha rudia. Hajapigwa picha na watu wake wa kule Mavoroni. So rudia hiyo picha.
Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, Prince of Peace. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. All the saints sing to the Lord, sing to the
Kwanza rambirambi zangu na familia na za majirani wenye wako hapa na wenye hawajafika. I know it's not easy to lose the firstborn. It's so sad. Sometimes I even wonder, naulizanga kama Mungu saa zingine ako fair. When someone's star has just started shining, unamchukua. Really? It's so sad. But the only thing I can say, Mungu akupatie neema na nguvu za to walk through this. I know it's not easy. Being the firstborn, I know it has hit you below the belt. Mungu akupatie nguvu upite hii mbaya. Thank you.
Thank you so much. Okay, thank you.
Kwa niaba ya marafiki wa Mama Rita na Baba Rita kutoka Nairobi, tunaleta rambirambi zetu kwa kupoteza mtoto wenu. Sana sana tunatarajia mtoto azike mzazi, lakini sio vile mambo iko saizi. Lakini tunaomba baraka za Mungu na neema yake iweze kuwatuliza. Asanteni.
Haya, msimame tu hapa, mmoja wenu, na msiongee sana. Nikisema kitu dakika moja, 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 tukimalizia. Tunaanza wapi na Mwisraeli? Huku ni kwake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you mũno, twarehe rambirambi citũ na cia family citũ kwĩ family ya Mbai. Mbai akoretwo e mũrata na tũkaruta wĩra nake ihinda inene. Ndauga njĩtagwo Pragia kana Mũthoni wa Mũisiraeli. Ndĩracaria wĩra wa maitũ wa county, woman rep thĩinĩ wa Murang'a, na ndĩna kĩama kĩrĩa kĩretwo kĩa DCP, na nĩ ithuĩ tugaga one term. Na tukauga skiza ground. Twĩ hau na twĩna nginya Kalonzo tũnyitanĩire, tũtiragũagũa, tũthiĩte gũthiĩ na tukauga Ngai mbere. Bwana awabariki. Ndahoya mahoya ma andũ a Murang'a othe kũnyitanĩra kwanyu. Ndĩnyihĩtie mũno. May God bless you. Thank you.
Thank you. Patia mwingine aseme kitu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Musangi na mimi ni Kalonzo huyo mnasikia. Tumekuja kupeana pole zetu kwa ndugu yetu. Tumefanya naye kazi sana Mbai. Hata kuna wakati alikuwa amesimama Mathare na chama cha Wiper na tukamsaidia sana. So tumeamua tukuje tulie na yeye kwa sababu kupoteza mtoto sio jambo la kawaida na sio jambo nzuri. But Mungu akipenda, hatuwezi mkataza, juu ni yeye anatupatia watoto. Kwa hivyo Bwana awabariki sana.
Asante sana. Next. PK, sema kitu.
Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo PK kuma Kandara.
Kũ nĩkuo ndũgamaga mũmbunge na nokuo ndĩ na tigiti wa DCP. And on the other hand, niĩ ngaiga o ta andũ acio maiga a Wiper. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hwaĩ-inĩ tũrarĩtie nake na thimũ akĩndũma ngeithi cianyu. Nĩ mũgwĩtĩkĩra andũ aitũ tũrũgame na mũthuri ũcio? Nĩ kuuga andũ a mwena ũyũ matingĩaria. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũrũgame nake? Aiga one term, nĩ mũgwĩtĩkĩra? Koguo tuge Kalonzo. Haya, arĩ mwena witũ nĩguo. Haya, harambee! Ndĩroima harambee! Ĩka ũguo tu.
God is good and all the times. Niĩ nĩ nyuma haha rĩngĩ, marĩtwa nĩ Diana Muthoni, ndutaga wĩra mbunge ya Murang'a. Mũthuri ũyũ mũrata nĩ wa gwitũ, nĩ mũrata wakwa, nĩ kũrehe macakaya na rambirambi mũciĩ ũyũ na kwĩra Mbai pole na matirĩ a gũkuĩrwo family, no twĩhoe Mwathani tiga nĩ kwenda gwake aciari gũthikaga ciana. Twĩre Ngai atũiguĩre tha, nĩ tũrenda kuona maciaro ma ciana citũ, no maũndũ macio mothe nĩ ma Ngai. Niĩ ndikuga ũguo marauga tondũ niĩ ndũgamĩrĩire thirikari nene, bendera ĩ gwitũ Murang'a, mũirĩtu twendete cabinet secretary Alice Wahome, koguo niĩ nguga twambe tũrute wĩra 2027 yakinya twĩkuo na nĩ tũgathikĩrĩria, no thaa ici niĩ ndũgamĩrĩire thirikari tondũ CS nĩwe ũndũmĩte gũkũ na mũcumarĩ wake wĩ gũkũ, koguo niĩ ndũgamĩrĩire thirikari nene na niĩ nguga tũrute wĩra na no twende bendera ĩyo ĩcoke rĩngĩ. Asanteni sana.
Asante, tuendelee.
Niĩ ndikwaria rĩngĩ, ngwenda kũhe this lady aheane pole ciake. Thank you.
Aikari othe a Machakos, the bereaved and all the time. Mimi kwa majina naitwa Esther Mwihaki Kamau. Nilikuwa nimesimamia kwa kuchaguliwa wodi ya Gaturi kule Kiharu County kwa mtu anaitwa Ndindi Nyoro, na leo nimekuja kwa niaba ya mimi na familia yangu, hasa kusimama na Mbai. Mbai, you are a wonderful person. Na my message today ni kwa Ngesho and the family. Aseme mama yangu ako wapi? Mbai, shikilia hii familia kwa sababu tunasema unity. Where there is unity, God commands a blessing. Kwa hivyo poleni sana familia ya Mbai, Mungu awafariji, Mungu awapatie nguvu ya kuendelea hii safari. Asanteni sana, Mungu wetu awabariki. Sisi tunasema ni long term na mmesalimiwa sana na Moses Kuria. Asanteni sana, Mungu wetu awabariki.
Chama cha Wiper kaunti ya Nairobi. Kwa familia ya Mbai na watu wa eneo hii, poleni sana kwa kumpoteza Rita. Na nũkũlya Ngai makũlyo, mheshimiwa, lakini nũlilikana story ya Job. Na nĩona father yoka kwa wetu harakisha. Nũlilikana story ya Job, aisye kĩla kĩndũ kyonthe, lakini baadaye Ngai nĩwesie kũmwathima na maũndũ angĩ.
Rafiki yangu, I mean, tumetembea naye, a very close friend for many years. Tumekuwa naye kwa siasa. In 2013 alikuwa anasimama kiti ya, najua huku Murang'a mnamjua sana kama mtu wenu wa siasa, lakini alianzia Nairobi na tulikuwa naye akiwania kiti cha Mathare MP, na pia mimi nilikuwa upande wa Westlands, Parklands, na tumetembea naye na Mbai, ni vile tu vitu zimefanyika haraka, lakini Nairobi ana umaarufu mkubwa sana na sisi tunampenda sana, ameshikilia sisi sana. Si mara moja ametuita kikao hapa Murang'a, anatubeba sisi wote Nairobi, tukiwa na issue zetu hata za kisiasa, na haikuwa inajali ni mrengo gani, you know, anatuita, tunasuluhisha, anagharamia, anaturudisha, na kwetu is
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ona Rita akwĩte, Mavinda onthe. Ekai nĩeke ũneena oyu, nĩngwĩsa ũneena baadaye, nĩngwĩsũva Father anenge kamwanya twamina misa, nĩwete kaũndũ.
Thank you.
She is a sister to Felix Nato, Victor Musyoka, and Jane Munini. She is and Lucy Munini. She was the daughter-in-law to Jane Ngechu and a sister-in-law to Julie and Esther Ngechu. Rita was a niece to Julius, Cosmas, Colette, Peter, Victoria, Virginia, Cecilia, Patrick, Stephen, Raphael, Josephine, and the late Petronila Ngila and Bella. She was a cousin to Augustine, Ken, Bradley, Lucille, and many others, and a treasured friend to many. Education. Rita Syombua Mbai attended the Emmanuel Learning Center at Gatanga Catholic Mission for her primary education, after which she went to Gatanga Girls Secondary School, where she did her KCSE, and she was admitted to join Kenyatta University of Agriculture and Technology School of Law, where she graduated in 2021 with a second class honors upper division. She later joined Kenya School of Law and she finalized and she finished the courses. She was due for her final exams in November this year. Church. Rita Syombua Mbai was baptized at St. Paul's University Chapel by Father Tom McDonald, and she has been a Catholic since then. Marriage. Rita Syombua Mbai got married to Derek Ngechu in the year 2020, and together they were blessed with two children, Jude Mbai and Jasmine Wamoyo. Work. Rita Syombua Mbai worked at Mbugua and Ng'ang'a Co-Advocates until her demise. Sickness and demise. The late Rita Syombua Mbai enjoyed a healthy life until Sunday, 21st September 2025 at 8 a.m., when she told the father that she felt unwell and she had a lot of pain in her stomach. Her father advised her to go to the hospital immediately, but before she could prepare, she collapsed and was rushed to King David Hospital, Ngong, by her neighbors, where she was pronounced dead on arrival. She died at the age of 28 years. She leaves behind her husband and her two children. May her soul rest in peace. Thank you.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Mystery of the just early death. But the just man, though he die early, shall be at rest. For the age that is honorable comes not with the passing of time, nor can it be measured in terms of years. Rather, understanding is a holy crown for men, and an unsullied life, the attainment of old age. He who pleases God was loved. He who lived among sinners was deceit beguiled his soul. For the witchery of the paltry things obscures what is right, and the whirl of the desire transforms the innocent mind. Having become perfect in a short while, he reached the fullness of a long career, for his soul was pleasing to the Lord. Therefore, he spent him out of the midst of wickedness, but the people saw and did not understand, nor did they take this into account. Word of the Lord.
Ni
Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tutaimba. Bwana ndiye mchungaji.
Kumwaga na kusimama na familia wakati huu wanapoomboleza, wakati huu wa majonzi. Na jambo la kwanza kabisa ni kufikisha ujumbe na risala zangu na za marafiki za rambirambi kwa familia ya daktari na familia yako yote, poleni sana. Hata kuna mapadri wengine amenituma, Father Peter Njangiro amenituma salamu na pole zake, Father mwingine Gideon Macharia na wengine ambao tunafanya kazi na wao, wale ambao wanakujua na familia yako wameniomba nifikishe ujumbe wa pole, na pia Father wa parokia hii Father Anthony, tumekuwa na yeye na ameomba msamaha, hataweza kuwa nasi, lakini amenikubalia na pia ametuma ujumbe wake. Poleni sana wanafamilia. It is painful to lose a daughter, a child, and even at a tumesikia amekufa tu ghafla. Babake alinielezea, nikajiuliza, je, na mimi kifo changu kitakuwaje? Na sio mimi peke yangu najiuliza, ningetaka pia wewe ujiulize pamoja nami. How will your death be? How will you die? Will it be after a long illness? Will it be an accident? God forbid. Will it be cha ghafla kama cha Rita? We don't know. We don't know. But swali ambalo zaidi ya haya najiuliza, kuna jambo moja mwingine alinieleza na nami pia siku hizi najifunza sana. Na juzi kulikuwa na mbio, nafikiri last week kulikuwa na mashindano ya mbio huko, ilikuwa wapi? Was it Tokyo? Japan. Na ni Japan, Tokyo iko Japan. Ni Japan iko Tokyo. Which is which? I forget. Tokyo is in Japan, eh? Not Japan in Tokyo. Okay. Ni vizuri kusaidiana anyway. So we had our competitors there, our athletes were there, walikuwa wanashindana. Na kuna wakati mmoja unafika, naona wale ambao wanakimbia ni tuko wengi. Mimi nashabikia timu yangu inaitwa Arsenal. Najua kuna wengine wale ambao hawana shughuli na wa Man U na wako hapa wengi sana. Wengi wako. But what I learn about football, especially hiyo league ya Uingereza, unajua for the last I don't know how many years, hata kabla ya ligi haijaanza, ni timu gani inaongoza? No, ni Arsenal. Kabla timu haijaanza, kama ligi haijaanza, si wameandikwa alphabetically? Na alphabetically A si inakuja before C. Kwa hivyo ni Arsenal wanaongoza kila wakati. Kabla ligi haijaanza, Arsenal iko number 1. Ligi ikianza, wakati mwingine iko number 1. Lakini for the last few years kumalizia haiko number 1 sana. Najua ni referee wanapanga mambo, lakini sawa tu. Hatushindi kila wakati. So what matters is not how you start, but how you finish. For the marathon
Tunaomba tupeane namba yenye tutaweka kwa M-Pesa kama sadaka, na ni namba ya Mbai 07222 0722 123 123 448, 0722 123 448. Hiyo ndio namba ya Mbai, ndio utaweza kutoa sadaka nayo. Hiyo ndio nimeelekezwa kwa ule mwenye hana cash. Hiyo.
Sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Tuombe. E Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya huyu mtumishi wako Rita apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Tumezaliwa kwa ajili ya enzi yako, tunatawaliwa kwa uwezo wako, na kwa amri yako tunarudi udongoni tulikotoka. Maana hayo ndiyo matokeo ya dhambi. Nasi tuliokombolewa kwa mauti ya mwanao, utatufuta kwa neno lako tuingie katika utukufu wa ufufuko wako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na umati wote wa watakatifu tunakuimbia wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Nawasalimia salamu za majonzi. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Francis Kalwa na nilikuwa nimechelewa kidogo, nilikuwa nimeitwa kabla nifike, na nashukuru MC kwa kunipatia nafasi. Mimi sina mengi ya kusema ila kuwafariji wale wazazi na jamii ya Bwana Mbai. Mbai ni rafiki yangu tangu zamani, tulikuwa tunasoma na yeye primary, tukaenda university na yeye pia, na huko nyumbani pia ni jirani. Ni mtu tumepitia mengi pamoja, tumeshikana mkono, tukaanguka na kuinuka pamoja, na ndio unaona tumekuja kumfariji. Ningewaeleza wazazi wa mtuacha Rita kwamba huu ni wakati mgumu sana. Losing someone you know, leave alone a child, is very painful. Kwa hivyo naelewa ule uchungu mko nao, lakini nawaambia Mungu ndiye aliamua kuwapatia huyo mtoto na yeye ndiye ameamua kumchukua. Kwa hivyo Mungu, kwa vile hatuwezi kukana yale ambayo yamepangwa na Mungu, nawaomba muwe na roho ngumu, roho zito, roho ya uvumilivu, muweze kuvumilia hayo mambo yaliyotendeka. Najua si machache, si mambo madogo. It's a very difficult time, but considering that there is no option to that, I can only pray for God's grace, comfort, and consummated love during this morning time. Kwa hivyo sina mengi, nawaomba muendelee kuombea hii jamii. Kuna watoto waliobaki ambao ni watoto wadogo sana, nimeona ni wadogo. Kwa bwana wa Rita, pia nakupatia nafasi uchukue hiyo jukumu ya kuangalia watoto vizuri. Wazazi pia wa hiyo jamii, muangalia watoto walindwe vizuri, waweze kusoma, na iwapo kutakuwa na sababu yoyote kuwe na uzito, naelewa kwamba Bwana Mbai ni mtu anaelewa haja ya jamii. Hata ngojea kesho ambiwa watoto hawajaenda shuleni, bila kuambiwa atakuwa ametokezea mbele na kusaidia. Kwa hivyo msione kama mmeachwa peke yenu, tupo na tupo na tusaidia. Asanteni sana, mkienda muende na amani ya Bwana na mzidi kuiombea hii jamii. Kabla sijapigwa picha, ningeomba watu wa Ithanga, nisipigwe picha peke yangu.
Tribute nini mwandikite vau soma hii. Ndisoma. Mlango simu namo. But kuna kitu nataka kusema kuhusu huyu mtoto amelala hapa. Rita Ametuacha, lakini ameniachia watoto wangapi? Na another additional one son anaitwa Ngechu. Na kama vile wakili amesema, mimi nitasupport Ngechu alee watoto wake. Jambo la pili, Rita alikuwa wakili. Kuna siku aliniuliza, "Kwa nini wewe na ni mheshimiwa, umekuwa waziri, unaacha vitu vibaya vinatendeka na husemi?" Nikamwambia, mara nyingine nilikuwa namuita wakili, saa ingine namuita Rita, saa ingine namunania kidogo namuita mum, kwa sababu she is named after my mother. Nikamuuliza, "What do you want me to do?" Akaniambia, "Dad, you can do something." Wazazi ambao mko hapa, munisikilize vizuri. Learn to speak blessings to your children. Learn to say good things about your children. Huwezi kutaka mtoto wako akuwe daktari na unamwambia ukavaa makange kana thi enda ũte kĩw'ũ ng'ombe ĩno. Unataka mtoto akuwe daktari, but you are the one who is speaking curse to your children. Na wacheni niwaambie wazazi, hizo vitu mnaambianga watoto wenu, hizo they stick and they stay and they flourish. At the end of the day, they finish your children. Learn to speak blessings. Athima syana syaku. Ivundisye kũneena ũathimo syana syaku. Tavasya syana syaku maũndũ maseo. Sitavasya syĩkalae na andũ nesa. Ũkavundisye syana kĩmena. Ũkavundisye syana kwĩkalaa naĩ na atũi. Tuko pamoja mbaitũ? Tulikuwa tuna discuss about this country nikiwa na Rita. Normally, 20 September is my birthday. Rita alikufa 21st. After I have celebrated my 55th birthday, then the following morning Rita ananiacha. 20 September for 1.5 hours tuliongea na Rita and we were talking about this country. Na nilikuwa namwambia wewe ni Gen Z na ninajua mlengo wa Gen Z ni upi. Nikamwambia Gen Z, I want to advise you as my daughter. Na wale ma Gen Z mko hapa mnisikilize vizuri. Kitu yenye imetengenezwa, tafadhali acha kuharibu. Ukikuta taa barabarani yenye iliwekwa na KeNHA ama KURA ama KeRRA, achana naye. It's an investment. Hiyo haijakukosea, unang'oa ya nini? Unachoma gari ya mtu kwa nini? Gen Z, mnanisikia? I want to give this strong message and say this. Kwa sababu tunaenda kwa siasa. Gen Z, mkuwe na adabu, msiharibu vitu zenye tumetengeneza. Nyumba kama hii, ile mwaka ilijengwa, ukibomoa hii nyumba, kuijenga leo, ifike hapo, ni kazi. Kwa hivyo Gen Z, vitu za wenyewe muache kuchoma vitu za watu, zimegharimu pesa. Tuliongea na Rita hizo. Jambo lingine tuliongea mambo ya one term, two term na hizo vitu. Na nikaambia Rita, to me, hizo vitu hazitusaidii kama Wakenya. Sisi tunataka vitu zinafanya kazi. We even don't want to care who is the president. We want systems that are working. Kama ni SHA, wache kushinda kudanganya hapa ati ni problem, ati ni nini. We have systems that are working in this country. Ati Rita. Eh? Kama mwe asya ati ti mana. Mwasya ti mana. Nũĩw'a. Wasĩtye ti mana. Wĩkĩa sati ĩmwe nĩ naku.
Kwa sababu Wakamba wanaamini uchawi, wengi wao, baadhi yao. Na mimi nasemanga, kama kweli kuna mtu ni mchawi kabisa, si akuje tu nimuonyeshe mtu mmoja amenisumbua sana, tumroge akufe.
Tribute to my wife, it's at the back. Okay. We gather here today, not in mourning, but to celebrate a bright star dimmed before its time, and for me personally, to lay rest, to say goodbye to an almost decades old relationship. It seems like an immense length of time to be someone, but at the end, it felt like that period suddenly collapsed into just a single moment. And in that moment, I wish I had even just a day. A day that I could see the smile on your face once again, that I could hear you laugh, or your voice singing along to your favorite song. And in that day, say all the things that I didn't get the chance to tell you. Tell you how I miss you so. How do you move on from someone you have seen and been with every day for the last 10 years, only for suddenly and without any warning disappear in front of your very eyes? And now know the truth, you don't. It destroys you and leaves you a shell. They say though that this too shall pass, so I will wait for that. But there's Jasmine and there's Jude, and I will live right with them as you would have wanted me to. In their life, I shall honor yours. In their smiles, you will smile again. I will let their life blaze ferociously, and therein you will live as well. This is how I choose to move on and honor your memory. This is how I choose to celebrate your life. I remember in the beginning, it was built on a foundation of hope, laughter, and the thrilling discovery of a shared world. We were architects of a future we dared to dream together. Over 10 years.
Yeah, so tribute to Rita. She was my sister, my first friend. Amenifunza vitu mingi. Hata alinifunza kupika ugali na vitu zingine mingi tu. Siwezi summarize zote hata. Yeah. Overall alikuwa a very calm individual. Alikuwa mtu very loving as well, very caring. Alikuwa ule mtu hawezi acha watu wake no matter what. Yeah. To be honest, the last time we talked was on Thursday. Yeah, so mtumie time vizuri na watu wenu, eh? Usije ukashangaa kama mimi. Yeah, so wacha nisome hii tribute. On the 21st of September, the world shifted. We lost not just a sister, but our compass, our first protector, our quiet storm. She was the first to walk the path, the first to fight for us, the first to show us what strength wrapped in grace looks like. She carried the weight of being firstborn with dignity. She bore the pressure, the expectations, the silent sacrifices, so we could breathe easier. She was our shield before we knew we needed one. And even when life tried to dim her light, she kept showing up for us. Her laughter was rare, but when it came, it healed. Her advice was sharp, sometimes brutal. Wanamjua wanaweza testify. But always, always true. Eh? She didn't sugarcoat life. She taught us how to face it head on. She didn't just love us, she led us. And now, even in her absence, her legacy leads still. Yeah, we remember her not just in photos or stories, but in the way we move now, in the way we protect each other, in the way we speak truth, even when it's hard, in the way we rise because she showed us how.
To our sister, you are the blueprint, the original, the firstborn, the first gone. You're the one who made us better. We'll carry your name in every decision, every triumph, every moment. Yeah. Rest well. Tutaonana. Ama mnadhani hatutaonana? Tutaonana bwana. Acheni msiboeke sana. Unaona? Tutaonana.
Okay. I don't have something to say, but the last time we talked with Rita, it was on Saturday, and we had planned something with her for Dad. And the last thing she said to me was, "Jasmine ameamka. Hey, good night." Nikamwambia sawa, tutaongea kesho. Na that's the last thing we talked. And this is a tribute to my sister, Rita. Today, I honor the life of my sister, a woman whose kindness lit up every room she entered, whose laughter was medicine to those around her, and whose love was deep, unconditional, and unwavering. She was more than a sister to me. She was my best friend. She was my confidant, and at times even like a mother, guiding me with gentle wisdom, comforting me in difficult times, and always standing by my side with strength and grace. She had a spirit that could lift the heaviest hearts. Her joy was contagious, her jokes unforgettable, and her ability to make others feel seen and loved was truly rare. She gave of herself so freely, expecting nothing in return. She showed me and many others what it means to love selflessly and live fully. Though her time with us was far too short, the impact she made will last a lifetime. The memories we shared, the lessons she taught, and the warmth of her presence will always live on in my heart. Goodbyes are never easy, especially when it's someone who meant so much. But I take comfort in knowing that her light, her love, and her legacy will continue to shine through everyone she touched. Rest well, my sister. You'll forever be missed, forever be loved, and forever be remembered.
Given a chance, she would still speak the same thing. But one of the reasons why I'm saying this is that I don't know how things happen in life. Like on Saturday, we had a very lengthy conversations with her. We would do video calls where we see the babies and all that. So we spoke for like an hour, and coincidentally, I think we are like three in our family that our birthdays were falling on the same month. One being my son's birthday, Bradley, I think he's somewhere here. And I have Barbarita here. I have, sorry, Dr. Mbai, I need to drop that name. And myself. So on Saturday, she actually called and we spoke in length. And apparently my son is a Gen Z as well. So he had changed his number and is like, "I'm trying to reach Bradley and I can't reach him. You know, we have to celebrate him." So you can imagine the number of calls that she was making, trying to make sure that everyone is okay, everyone is celebrating, and our usual laughter that we had all along was just amazing. Until Sunday morning when I got that call in the morning. But I would drop everything for Rita. Even right now, I can drop everything even for Rita and for the children. So basically, one of the reasons I'm saying this, I was also a mom at my early age, and I never shy away from saying that. And I got a family that held me very close. I think my son has just joined Strathmore University. At my age, I think my friends are here, yeah, their children are young.
And I have spoken to Rita a number of times, working together with her, telling her, you know, I have done it, you can do it as well. And I am a champion of young girls, saying no matter whether you got your baby or you're young, you know, you can still be a woman of substance in the society. I never shy away from saying this. It's only that I've not gone back to my village, but very soon I'm coming. And we have to encourage girl child. We are not saying we're leaving the boy child away, but I would walk the journey, we would walk the journey together with her and my sisters. We would call her this, our small sister. I think a number of people also keep on calling me Rita, even right now when we're preparing. And I keep on asking God, why is everyone calling me Rita? What is it that I need to do to honor her legacy? I am still thinking about it. Maybe I request for your prayers. Don't shy away from calling me. Yes. So I know my sisters probably Colette and Dunge, they may not even stand here. But we were strong together, and Rita was like our sister. We would do so many things. So allow me just to go around as I look at you all and encourage me by smiling, please. So let me read her tribute, our tribute. We were calling her Wakili, by the way, and we had already changed her name to Wakili Rita. So our beloved Wakili Rita, where do we even begin? It never crossed our minds that we would be saying goodbye to you so soon. How quickly did this all happen? Considering we spoke on Saturday for so long. Apparently she even called my other sister Colette. So it is so difficult to comprehend that we must say goodbye so soon. Just days ago, you know, we spoke to us with your usual warm and cheer. By the way, the laughter was just everything else. And how we would talk, we would talk in lengthy and, you know, having a good time. You're reaching out to each one of us like she did on Saturday. I think she called the dad, she called the mom, she called my other sibling, then she called my son as well. And you know, we never thought that you were preparing us for this painful loss, because indeed it is painful. We are deeply grateful for the memories we shared. From our many girly conversations and spontaneous lunch dates, where we lovingly called you our little sister, to family holidays, I think we would go to Grandpa. I love my dad so much, Mr. Musyoka, I honor you, and together with my mom. To family holidays filled with laughter, you know, taking selfies together with our children, and your signature chapatis. By the way, Rita would make very good chapatis, courtesy of her mom, where she has nurtured us all. Your presence always brought joy. These memories will remain a source of comfort to us. You know, Rita, you embodied determination and excellence. You pursued your dreams unmatched zeal, successively balancing motherhood with your, you know, and she had already enrolled for her master's degree, while also advancing her legal training at the Kenya School of Law. You know, as an auntie, and knowing that I was a young mom, I would resonate with her, and I could see this is a girl who has a lot of determination in life. So what else can an auntie do? You know, just be a cheerleader to someone, encourage that person. You know, beyond your professional aspirations, you shared creative gifts generously. I don't know whether you're all aware that she would craft very beautiful pieces, extremely beautiful. And I remember at some point she gifted a mom. So, and plans that you lovingly presented to family and friends. Truly yours was a purposeful and inspiring life that we are super proud of. We are proud of you, Rita, extremely. The words cannot express the depth of our sorrow. We take comfort in knowing that your legacy will endure. We pledge to honor your memory by supporting the values you stood for, and most importantly, by standing firmly with your beloved children, Jude and Jasmine, who you cherish deeply. If you check on our WhatsApp, The photos and the videos we have is just Jasmine and Jude. So yeah, it meant a lot. The children meant a lot to her. So rest well, dear Rita.
To the family that the support you've given to them since this happened. And of course, we start with the Almighty God. We thank God for the time He gave Rita to us, 28 years old. We also know those who work in the hospital setup, you can even lose a neonate at hours or days old. But God gave us Rita, who was a neonate, became a kid all the way to an adult, 28 years old. We give thanks to God for that. We also thank neighbors in Ngong, Nairobi, who took Rita to hospital. Yeah, we in a special way recognize that. The family recognized that and says thank you for that. We also they say thank you to the King David Hospital Ngong medical team who received Rita and of course did all what they could, humanly possible, to save her life, but of course it was not possible. But on their side, of course, they did their part. We also give special thanks to Father Martin, who actually, out of being a good and long friend to the family, he, of course, changed the program, his program, to fit in today's program. Because I remember very well, if I'm not wrong, because when the family was consulting Father, was requesting Father whether he can join them and celebrate the Mass with them today, Father had some engagements for Friday and Saturday. And imagine he actually cancelled all those engagements and decided to come all the way from Kirinyaga to here, Machakos. Thank you, Father. On top of that, we give thank you, or we say a special thanks to Father Gabriel Mwangi, who of course led us with prayers in Montezuma. Yeah, and we also say thank you for Father, because it is his colleague whom he requested to join us on that side so that he can lead us with prayers. Thank you so much, Father, and also pass our special regards to Father Gabriel.
E Mungu, ulibariki kaburi hili na umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mpendwa wetu Rita ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salamu Maria, umejaa neema kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sana sasa na siku zote. Wema wasamehe dhambi zao. Upokee kazi njema zake Rita maishani. Pamoja ambaye kutoka dunia hii katika uzima wake. Sasa tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka, wa kwanza kutoka wafu. Sasa tunamkabidhi mpendwa wetu mikononi mwake Bwana.
Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kutusaidia kuteremsha. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Atukuzwe Mungu.
Wa Rita. Thank you, thank you. Naona wazazi. So, wazazi. Wazazi kwanza wawekelee. Wazazi. Wazazi, wazazi, wazazi wanaanza. Wawekelee hiyo maua. After wamewekelea, tuko na ya siblings. Tuko na siblings. Haya. Felix, Victor and June. Felix, Victor. Felix. Victor. Shosho, shosho, grandparents, the two shosho. Kwa amewaandalia chakula, kwa hivyo hiyo chakula tusiache. Msijaribu, akita, nawaomba kwa heshima tusiende nyumbani. Tumepika chakula ya kutosha ya kila mtu. Na nasema hivi ili tumalize kupanda maua, tuombee chakula ili tuweze kwenda kukula.